Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya bandari nchini KPA Daniel Manduku ameshtakiwa kwa ufujaji wa zaidi ya shilingi milioni 932 kupitia zabuni tata. Manduku ameshtakiwa na mwenzake Juma Fadhili huku mahakama ikiwataka kulipa dhamana ya shilingi milioni 12 pesa taslimu. Gatete Njoroge anaarifu.
Washukiwa hao Daniel Manduku aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa KPA na Juma Fadhili ambaye ni mmoja wa maafisa katika halmashauri hiyo walikabiliwa na mashtaka matano ya ufujaji wa fedha za umma, utumizi mbaya wa mamlaka na ukiukaji wa sheria katika kutekeleza wajibu.
420 million.
Upande wa mashtaka ukidai kuwa mradi wa shilingi bilioni 1.4 wa ujenzi wa vizuizi vya saruji ulitekelezwa bila ya kuwepo kwa bajeti ya mradi huo na mpango wa ugavi wa ununuzi. Upande wa mashtaka ukidai zaidi ya shilingi milioni 678 zilifujwa kutokana na uamuzi wa Manduku kutekeleza mradi huo bila kufuata sheria, huku fedha nyingine zaidi ya shilingi milioni 244 zikidaiwa kufujwa kufuatia hatua ya Fadhili kutoa vyeti vya kutathmini utendakazi kinyume cha sheria kwa wanakandarasi waliolipwa kutumia vyeti hivyo na idara ya fedha. Mashtaka ambayo Manduku na Fadhili walikanusha, mawakili wa washtakiwa wakiongozwa na Nelson Havi wakiomba waachiliwe kwa dhamana.
The quantum for bail or bond be proportionate to the sums set out in the charge sheets. The first accused person is no longer in employment. He will not be in a position to raise an exorbitant or higher sum than that which the High Court had ordered.
Hakimu Mkuu Lawrence Mugambi akitoa uamuzi wa kuwaachilia washukiwa kwa dhamana ya pesa taslim milioni 12 au dhamana ya shilingi milioni 30 na kuwaagiza kuacha pasi zao za usafiri mahakamani pamoja na kuonywa dhidi ya kuwasiliana na mashahidi. Kesi hiyo sasa itasikizwa tarehe 25 mwezi Septemba. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.